Mpenzi mtazamaji wa CCR_OnlineTV, na kulia kwangu hapa ni moja ya watu ambao walikuwepo hapa kwa ajili ya kufundisha au kuelimisha vijana. Basi tukapate machache kutoka kwake. Tumsifu Yesu Kristo baba.
Milele amina.
Za uzima wako.
Mungu mwema.
Basi unaweza ukajitambulisha tena kwa sababu watu wetu najua wanakufahamu.
Naitwa Mwalimu Arbogast Kanuti, natokea jimbo la Dar es Salaam. Nadhani natosha.
Okay. Unaonaje pia mwitikio wa vijana hasa ukilinganisha na conference ambazo zimekwisha tokea miaka ya nyuma?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, watu wamejitahidi. Nimejaribu kuona majimbo mbalimbali, kuna uwakilishi mkubwa sana, karibia majimbo yote wameweza kushiriki. Ingaji japo bado sio kama vile ambavyo tunategemea kwa miaka michache mbeleni ijayo, lakini at least kuna ongezeko la vijana ambao wameweza kuhudhuria.
Na pia unamwambia nini kijana ambaye muda huu anakutazama lakini kwa namna moja ama nyingine hakupata bahati ya kufika katika conference hiyo mwaka 2023?
Yaani sijui nasemaje. Jana kwenye somo langu nilikuwa nafundisha pale, nilijaribu kuelezea namna ambavyo yale material ambayo yameweza kupatikana ingekuwa yanalipiwa, si tungeweza kulipa shilingi ngapi? Kwa sababu kila mtu aliyosimama ameongea vitu vikubwa sana ambavyo vitawasaidia vijana. Mimi naweza tu kuwaambia kwamba wanaposikia mwito kama hii wasichukulie kirahisi. Kuna movement, kuna move kubwa ya Roho Mtakatifu inapita ndani ya nchi, inawatafuta vijana ili waweze kusimama na kuweza kukamilisha hilo kusudi la Mungu. Kwa hiyo wale waliokosa kwa kweli nawahurumia, sina namna, lakini uzuri mmerekodi, nimeona mko mnarusha live, wanaweza kwenda kule kusubscribe na kujifunza kupitia kule masomo yote ambayo yamefundishwa kwa siku zote.
Na pia unamwambia nini basi mtazamaji wa CCR_OnlineTV anaposherehekea sikukuu ya Pasaka?
Unajua Pasaka ni sikukuu kati ya sikukuu za msingi mkubwa sana kwa Mkristo yote, kwa sababu tunasherehekea ufufuko wa Kristo Yesu, kwamba Kristo hayuko tena kaburini. Kuna mstari unasema mwamtafuta asiye kuwepo, yani hayupo tena kaburini, amefufuka. Kwa hiyo wote mnasherehekea Pasaka, sijui kitu gani kilikuwa kimekufa kwenye maisha yako, sijui ulikuwa unapita kwenye changamoto gani. Biblia inasema ile nguvu iliyomfufua Kristo katika wafu ikiwa ndani yetu itafufua na hali zetu zote. Kwa hiyo unaposherehekea Pasaka mwaka huu, ninaomba chochote kilichokufa kwenye maisha yako kikapate kufufuka na ukaanze upya kwenye maisha yako.
I say, kama ulikosa ya matangazo au kama ulikosa kufuatilia kwenye channel yetu au kama ulikosa kufika hapa Dodoma kwa sababu yoyote ile, eza ni ya msingi ama sio ya kimsingi, najua umekwisha jionea. Umeona ni mengi ambayo yamesemwa hapa na viongozi wetu. Nikuhakikishie tu, conference hii inaendelea na itafanyika kwa mwaka mwingine 2024, usipange kukosa. Asante sana baba.
Asante sana. Mungu awabariki sana. Asante sana.